Inakuchukulia kiugumu, lakini sasa tutafanyaje kutokana na ndo mazingira ambayo yashakutokea na huna jinsi. Na mimi naamini watoto ni baraka, alafu pia kiupande wangu mimi hata kwa siku tulivyofunzwa huwezi ukamkataa mtoto.
Oh yeah. Oh yeah.
So mtoto ukishamuona kabisa huyu ni wa kwako kabisa huyu, basi fresh tu unaishi.
Noma sana.
Yeah.
Bana, karibu sana. Najua imekuwa long time kuingia humu na of course ni kwa mara ya kwanza, eh? Yeah, kwa mwaka huu unazungumzia.
Yeah, nafikiri yeah, kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza.
Yes, kwa mwaka huu umefanya vizuri sana na so far unaweza ukautathmini vipi kwa mwaka 2023 kwenye game yako kwa ujumla?
Mwaka jana.
Yes.
Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa mafanikio naweza kusema kiupande wangu, kwa sababu niliweza kutoa albamu ya Fine Tape na namshukuru Mwenyezi Mungu, ni albamu yangu ya mara ya kwanza katika muziki wangu tangia nianze kufanya muziki.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio albamu yangu ya kwanza kabisa kuitoa. So kwanza namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia mwaka jana umekuwa ni mwaka wa kutengeneza watu tofauti tofauti pia, connection tofauti tofauti, kama Nigeria nimefanya pia collaboration kule Nigeria na Harrison na ipo katika albamu yangu hiyo nyimbo.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Enjoy your face, baby boo.
Yeah. So ni mwaka ambao naweza kusema umeongeza vitu fulani tofauti tofauti na umenifanya kuwa bora katika mwaka huu pia ulioanza.
Oh yeah. That's nice.
Yeah.
Connections zote zinaletwa na juhudi ambazo unakuwa unazifanya, na miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona umekuwa ukipambana kwa muda mrefu, juhudi zako binafsi na kile ambacho umekiona. So jana tulikuwa na Ramadhani Brothers hapa tukapiga story, unafahamu ni washindi wa AGT.
Yeah.
Nazungumzia American Got Talents, na wakawa kwa zile story ambazo watu wengi walikuwa wanaziona ni kuhusiana na mkwanja wao, yani milioni 600 plus inakuaje, unajua wabongo wanavyokuwa, eh? Kayumba ni miongoni mwa watu ambao wamepita kwenye mashindano ya kusaka vipaji na of course ulishawahi kupata mpunga wako na mambo yakaendelea. Nataka nipate ile feeling kama ambavyo waliweza kukutana nayo Ramadhan Brothers. Kwako wewe ilikuwaje? Ndugu, jamaa, marafiki?
Au, labda kwanza nizungumzie feeling ya kuambia umeshinda.
Yeah, for sure. Yeah.
Yeah, kwa sababu ujue kwa sababu ya mambo ya pesa nini yanakujaga baadaye, lakini cha msingi kwamba uambiwe umeshinda.
Joto lile. Yanakuja baadaye, yes, of course.
Ukitangazwa Tanzania nzima kwamba wewe ndio umeshinda, mshindi namba 1, ina kitu cha kikubwa sana pia cha tofauti kina kuingia.
Yeah.
Naweza kusema cha kwanza unaweza ukaamini kwamba unaweza kufanya zaidi, inaweza kukupa moyo wa kufanya zaidi, lakini pia inaweza pia kukuvunja kama utakuwa na akili timamu na kutuliza ubongo vizuri katika industry yako ambayo unaifanya.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, so nikizungumzia kama mimi nilijisikiaje, nilijisikia furaha sana kuambia nimeshinda kuwa msanii wa kwanza, lakini pia niliamini pale ndo safari yangu inaanza kuendelea.
Yeah.
Kwa haikunifanya kama vile kuona nimeshinda maisha, hapana. Niliona kama vile ndo mwanzo wa kuendelea pia na safari yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Safi sana. Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unatoa support pia kwa wasanii wengine. Sijui hiyo nguvu unaipata hapa ama energy hiyo unaipata wapi? Nikimzungumzia Alikiba ni moja kati ya watu ambao imeonyesha umeweza kufurahishwa na kile ambacho amekifanya kwenye game yake.
Yeah.
Kwa maana ya kusherehekea miaka yake 20 kwenye game.
Yeah.
Nimeona umeshare ile, inakupa picha gani wewe kama Kayumba kujiandaa pia na kuendelea kufanya vizuri pia kwenye game?
Kwanza mimi kumpost Ali ni kitu cha kawaida kwa sababu hata yeye pia ananipost sometimes.
Yeah.
Yeah. Lakini pia so mimi tu nafikiri mimi nilikuwa napenda kuona wasanii wote wangesupport kile kitu ambacho wamekifanya Alikiba.
Yeah.
Kwa sababu tuliona pia mara ya kwanza kuna kaka yetu pia alianza na tukamsupport.
Yeah.
Kwa na mimi naamini pia wasanii katika hili pia watamsupport kaka yetu kama mimi nilivyoanza kumsupport na wengine pia tutaendelea.
Oh yeah. That's nice.
Yeah.
Fine Tape miongoni mwa album ambayo uko nayo na umeweza kuizungumza wakati tunaanza huu mchakato hapa. Yeah. Bana professionals kusikii mwanetu. Oh yeah. So miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa hapa katikati ni namna ambavyo kile kilichoweza kutokea kwa upande wako na Rayvanny. Kuna mashabiki pia hapa, uzuri kwamba sisi tuna link na wale wa mashabiki moja kwa moja kindakindaki.
Yeah.
Huyo anasema anaitwa Noja, anauliza ile milioni 7 anayoidai pale Next Level Music, World, Music TZ kwa kina Rayvanny ameshapatiwa au iko vipi? Kwa upande wako unaweza kaizungumziaje?
Wametoa nusu.
Yeah.
Nafikiri niliposti kwenye Instagram yangu kwamba nikipata nitawaambia mashabiki zangu. So wametoa nusu, lakini bado nawadai.
Oh yeah.
Nafikiri kwa sasa hivi sio nzuri sana kuzungumza na wadai shilingi ngapi, unajua, lakini bado naendelea kuwadai kwa atakaponilipa Mzava nafikiri nitaongea pia kama nimemaliziwa pia.
Yeah, for sure. Sawa sawa.
Yeah.
Sitaki kuchimba sana kwa sababu ni kitu ambacho kimeweza kufika kwenye vyombo vya sheria. Binafsi nataka nifahamu maoni yako binafsi kama Kayumba. Umeweza kushirikiana na Rayvanny na hii si mara ya kwanza kwenye kazi yako ya muziki, na haujafikiria inaweza ikawa inaathiri muziki wako kwa kiasi kikubwa kiasi hicho kwa mahusiano yako wewe pamoja na Rayvanny kwa ujumla?
Labda sasa hivi ndo nianze kulifikiria hilo, lakini mwanzo haikuwa hivyo na haikuwa katika engo hiyo kabisa, kwa sababu hata collaboration ambazo tulizifanya, yeye ni mtu ambaye pia alikuwa anaonyesha sana kutaka kufanya kazi na mimi.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kuonesha ile love ya kufanya kazi.
Yeah.
Na mimi nilimpokea pia kama brother yangu, lakini mimi pia niona okay, hii ni njia pia ya mimi kuona kama mdogo wangu naweza nikamshika sehemu fulani akafika sehemu fulani. Kwa mwanzo sikuliona hilo wala sikuwahi kufikiria hicho kitu.
Yeah.
Labda kwa sasa hivi kama nitapoendelea kuangalia mambo yanapozidi kuendelea ndo nitaona okay, kumbe huyu mtu sio sahihi kwangu.
Mambo yanabadilika. Yeah.
Lakini mimi naamini ni msanii kama mimi, anafanya mziki kama mimi pia, na anajua struggling za wasanii wenzake, anajua jinsi wasanii tunavyo struggle katika mziki, na yeye pia akashapitia hizo changamoto au la anazipitia pia. Kwa naamini hawezi akawa hivyo kama unavyoongea.
Okay, so kuna time ukikaa peke yako unajutia kwa hichi ambacho kimetokea?
Yeah. Yeah, of course. Najutia kutokana na nimepoteza muda.
Okay.
Unajua hamna kitu kibaya kakaangu kama kupoteza muda wako.
Yeah.
Sasa mimi nimepoteza muda wangu, nimepoteza pia na pesa ambayo sasa hivi nalipwa nusu nusu. Siwezi kufanya malengo yangu.
Yeah.
Labda ingekuwa kwamba baada ya pale, baada ya ile miausho angenipa pesa yangu yote, lakini wananipa nusu nusu, manake siwezi kutimiza yale malengo yangu. Kama nilikuwa nataka nifanye video milioni 7, siwezi kufanya tena video milioni 7, nitafanya video milioni 2 au milioni 3. Kwa hiyo inaturudisha nyuma, au unanirudisha nyuma kiupande wangu, kwa sababu mimi na uongozi wangu tunatamani kufika sehemu fulani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tunapopambana katika mziki wetu kustruggle kufika pale, afu kinatokea kitu ambacho hakina maana kinarudisha nyuma, inakuwa kidogo inakata sana. So imenikata kiasi fulani.
Oh yeah. Sawa, kwa mujibu wa story kutoka mtaani zinasema kwamba wakati mnafanya makubaliano mwanzo aliweza kudimandi kiasi cha fedha, namzungumzia director, aliweza kudimandi kiasi cha milioni 15, na wewe ukajaribu kuona bana, kwa uwezo wangu mimi naweza nikacheza labda kwenye 8, kwenye 7. Of course, unahisi hiyo ndio miongoni mwa sababu ambayo ama sababu mojawapo ambayo imefanya huenda ili zoezi likawa gumu, kwa maana ya demand ya mwanzo wa milioni 15, lakini wewe ukasema mimi na kiasi hiki.
Yaani kiukweli nikwambie brother, video ya milioni 15, hata ukiuliza, ukiwaita madirector hapa 10 waleta hapa, waambie video ya milioni 15 kwa hapa Bongo ipo vipi?
Yeah. Oh, yeah.
Mimi nafikiri hawatoweza kukuambia kama video ya milioni 15 ipo vipi.
Yeah.
Mimi nachoamini kwamba budget zinaisha katika video kutokana na kulipia baadhi ya vitu ambavyo wewe unavitamani kuwepo katika video.
Oh, yeah.
Mfano mimi hapa nataka range katika gari, katika video yangu, si ndio? Kwa mimi kama nataka range, maana yake lazima nichukue range kwe.
Yeah, for sure.
Sasa ile range ninayochukua inaweza kani cost milioni labda 2 kuikodisha au kuifanyia video. So naamini cost za video zinatokana na vitu ambavyo wewe msanii unavitaka katika video.
Yeah.
Na mimi nilimwambia hiyo siwezi.
Okay.
Kwa kama director nafikiri yeye pia alishaona njia ya kuifanya video yangu nyingine ambayo sio tena milioni 15.
Yeah.
Na ndio maana nilivyomwambia bwana tunaweza tukafanya kwa hela hii ambayo mimi naweza nikapambana nikakupa, akasema fresh, ndio kufanya tena video kubwa.
Oh, yeah.
Niachie mimi mambo ya mavazi, niachie mimi mambo ya dancer kuwalipa, niachie mimi kila kitu. Wewe nipe tu hiyo 7.
Oh, yeah.
Unaelewa? Kwa mpaka mtu anaongea hivyo maana yake ilikuwa inamtosheleza kufanya vitu ambavyo vilikuwa vinastahili kunifanyia mimi katika video yangu.
Kuna picha fulani anaipata wakati anafanya kazi, yeah. Oh, yeah.
So yeah, ni hivyo tu.
Bana, noma sana.
Sisi tunavunja mzizi wa fitna, kitu ambacho tunakitaka ni amani kwenye muziki wa Bongo Flava, au sio? Hatuko hapa kwa ajili ya kusupport ama kumkandamiza mtu kwa namna moja ama nyingine. Ikitokea sasa hivi Rayvanny anataka kufanya kazi na Kayumba ama anataka ushirikiano wowote, utakuwa tayari?
Mimi nipo fresh tu.
Yeah.
Yeah, nipo fresh, tunaweza tukafanya. Tunaweza tukafanya kama kukiwa kuna utaratibu tena mzuri ambao utawekwa.
Yeah.
Yeah. Kwa mimi naweza nikakubali kufanya, labda uongozi wangu hawakupendezwa na lile swala.
Oh, yeah.
Kwa labda tunaweza tukakaa tukaongea, tunaweza tukafanya.
Mambo yakaisha.
Inawezekana.
Game ikaendelea kukua kubwa zaidi na namna ambavyo watu wanaiona, wanaichukulia kwa udogo ule pengine na nini, mambo yanakuwa fresh.
Kabisa. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Wakati unashirikiana pia na Ray, kuna baadhi ya kazi ambazo mnaweza kuzifanya kwa pamoja, lakini mimi nimefuatilia kwa upande wangu, inawawia sana ugumu wasanii kutengeneza zile percent, kwa maana kazi zinapoenda kwenye majukwaa ya kuuza bidhaa zako, maana ya muziki. Kwako wewe huwa unaweka utaratibu gani? Kwa sababu hii nimemzungumzia Rayvanny kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo ambazo mliweza kushirikiana na kuna namna fulani ileta kama mgogoro wa kuweza kupandisha hizi kazi sehemu zote mbili.
Labda nikurudishe nyuma kidogo kaka.
Yeah.
Mimi ni msanii ambaye sijatoka jana wala juzi.
Yeah, for sure.
Yeah. Watu wameweza kunifahamu 2015.
Yeah.
Baada ya kutoka kwenye BSS nilipitia struggle nyingi ambazo sio nzuri sikuzungumzia.
Yeah. For sure.
Lakini nimejifunza pia vitu vingi, lakini pia humo humo nimeweza kupata pia distributor wa kuendesha muziki wangu. Kwa hiyo kiupande wangu mimi kwa sasa hivi kila kitu kipo katika mstari. Yaani ukitaka kufanya ngoma na Kayumba unaweza ukajua haki yako unaipata vipi.
Yeah.
Kutokana mimi nina distributor ambao hela inagawanyika kabisa. Hela producer, wewe umefanya collaboration.
Yeah.
Hata Ray pia alitaka hiyo na tulimpelekea mkataba na akasaini, na tukakubaliana fresh. Kwa hiyo mimi kiupande wangu hamna tatizo lolote.
Oh, yeah.
Yeah, katika hilo, katika mambo ya kujua eti percent na nini, nipo vizuri.
Nawa sana. Bana, check time yako, tushaingia kwenye saa tatu, saa gumu jeusi la hip hop. And of course bana Kayumba, changamoto za hapa mjini zimemfanya aweze kudelay, tungepiga story nyingi sana. So tuendelee kuzungumzia kile ambacho kinakuhusu wewe sasa hivi. Nazungumzia project yako mpya. Umekuwa na matamanio ya kuwa na binti ambaye unataka umtongoze kwa mara ya pili. Nazungumzia masuala ya bomba na issue kama hizo.
Bomba.
So inakuwaje tena unasema basi tena kwamba mapenzi kwako wewe hayana faida tena, ama inakuwaje?
Ukisikiliza nyimbo nakwambia ameshajua nampenda, ndo basi tena nimezama nyanga nyanga, ndo basi tena mwenye hesabu na ye, ndo basi tena amekilia nanipenda, say ndo basi tena wabavue punguza wivu basi.
Ndio basi tena.
Na kuahidi usiku wa leo ntazidisha mikasi, wasintanie nimekupata kwa manati, haki ya Mungu kisasi chake ntamaliza kizazi, usinitende mabaya we baby, usinitende mabaya nione huruma, usinitende mabaya utaniua ukinitende mabaya tanzalilisha jitulize baby, one in million.
Yeah. Oh yeah. Oh, that's nice bana. Mi napenda kile ambacho unakifanya kuanzia melodies, uandishi na kila kitu, na uwezo wa Kayumba kila siku unajieleza. So professional DJ tuko hapa na professional of course una get busy kwa ajili ya kuisikiliza nawe na basi tena of course, yeah.
Asante sana.
Basi tena umetoka kuisikiliza kwenye mikono misafi ya kwake DJ Dea, professional DJ. Bonge moja la mkwaju. Bonge moja la mkwaju bana, big up sana kwako Kayumba.
Asante sana bro.
Noma sana, expectation imekuwa kubwa na msimu huu nazungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani, vibe liko juu kiasi hichi.
Mtukufu.
Kwa upande wako iko vipi? Tofauti na wasanii wengine nimeona kama wame break hivi, wengine wame deactive mitandao ya kijamii pia. Kwako naona vibe liko juu sana.
Mimi nimefunga na nafunga, lakini pia kazi yangu siwezi kuiacha.
Oh yeah? Shughuli zinaendelea.
Yaani siwezi kuiacha kazi yangu, nitaimba tu kwa sababu
Yeah.
Kwa sababu muziki ndio umenifanya niwepo hapa. Yeah, so ni kitu ambacho sasa na wewe hapo nikwambie umefunga afu usije kwenye kazi yako East Africa Radio.
No, lazima tutafute mtonyo.
Kwenye Planet Bongo.
Show nambari 1 ya burudani Tanzania. Bana, noma sana. Nimesikiliza ngoma yako hii. Nataka nifahamu kile ambacho mlikuwa mnakiwaza wakati mnatengeneza. Kwa nini unajua nazungumza hivyo?
Yeah.
Kwa sababu kuna vionjo nimevisikia bana. Cholesterol damage nini, Burna Boy kwenye albamu yake African Giant. Kuna chochote ama inspiration yoyote ambayo ilitoka kwa Burna Boy?
Huyo ni LG bwana. Naweza kusema tumpe maua yake LG.
Yeah. Yeah. For sure. Ya kutosha.
LG my G bwana. LG bwana ni producer ambaye anaweza kukuletea beat ambayo imekamilika. Yaani ina sound kabisa na ukafanya kitu ambacho unakifikiria ukifanya.
Yeah.
So LG aliniletea hii beat, alivyoisikiliza nikaipenda, nikaanza kuingiza mashairi, ndo akamalizia yeye mwenyewe. Kwa labda angekuwepo LG hapo tungemuuliza ilikuwaje kuwaje ndugu yetu mpaka umepata hiyo sound, ni noma sana.
Angeweza kutuambia inakuwaje. Oh yeah.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa time yako. Tukuache bana, endelee na majukumu mengine, mfungo, uandalizi, iftari na ishu kama hizo. Kwa chochote ambacho ungependa kumaliza na mashabiki wako pia wanakusikiliza right now.
Asante sana. Kikubwa tu mimi ninaomba support yao, kwa sababu bado ninahitaji support yao sana, na kama hivyo changamoto tunapitia tofauti tofauti, lakini mimi kiupande wangu siwezi kuchoka, na kwa sababu naupenda mziki na watu wamenichagua kwa sababu ya mziki, nitautumikia nafikiri mpaka mwisho wangu.
Yeah.
Kwa hiyo watu waendelee kunisupport, waendelee kutegemea mziki mzuri kutoka kwangu, lakini pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mwaka jana nilifuturisha wale ndugu zetu wenye ulemavu.
Yeah. Okay.
Kwa nategemea kuifanya tena mwaka huu mwisho wa mwaka. Kwa kama kuna wadau, watu wanaopenda vitu kama hivyo, tunaweza ukanipigia kwenye namba yangu. Manager taja ile namba.
Kwa namba 0620 45 77 66.
Yeah. Yeah.
Yeah, rudia tena manager.
0620 45 77 66.
Yeah, kwa hiyo ndo namba ya meneja. Kwa kama wewe utakuwa utaguswa na jambo la kufuturisha ndugu zetu wenye ulemavu, unaweza kutuletea msaada wako pia, au mawazo, ushauri, chochote. So watu nawakaribisha pia, na bro pia nakukaribisha.
Yeah. Bana, nitakuwepo.
Nikilifanya nitakuletea mwaliko hapo.
Oh yeah. Yeah, bana, shukrani sana pia.
Asante sana bro.
Bana, asante kwa time yako. Hapa ni home, au sio? Planet Bongo, show yako nambari 1 ya burudani Tanzania. Ukiwa na chochote next time bana, karibu sana Kayumba. Feel at home.
Asante sana. Shukrani sana.
Bana, shukrani pia. Unataka kumsikiliza Kayumba miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kufanyika.